Wakati hayo yakijiri, aliyekuwa gavana wa Uasin Gishu ambaye kwa sasa ni seneta wa kaunti hiyo Jackson Mandago hatimaye amehojiwa na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kuhusiana na sakata ya mpango wa fedha za masomo ya wanafunzi kutoka kaunti hiyo katika mataifa ya Ufini na Canada, mpango wa kima cha shilingi milioni 880 ama 37. Kwa sasa Mandago anadai kwamba fedha zinazochunguzwa ni shilingi milioni 96 pekee kutoka kwa wazazi. Mandago anashikilia kwamba mpango huo ulioanzishwa umefaidi wanafunzi wengi wa Uasin Gishu na hajutii kuanzisha mpango huo.
We have found that, one, the ongoing students in Finland, their second semester fee was paid from the funds in the trust account with a commitment that the parents were going to pay. So parents owe the trust in excess of about 96 million. We have also found an overpayment, some amounts that were overpaid and funds that were used for other administrative purposes. In fact, I want to tell those parents, because a majority of them now are preparing to attend graduation of their children in Finland. I want to urge them that as you prepare to go and celebrate, prepare to also make another parent celebrate by returning the money so that they have the option of their money being refunded, or those who want to continue the program to continue. Every parent should not just wish that their children succeed. You should also wish that a child of your neighbor succeeds. Yes.
Tukiachana hayo, idara ya kitaifa ya biashara na viwanda KNCCI imeshirikiana na shirika